Kambi hiyo ambayo ni ya nne baada ya ile ya mikoa ya Kigoma, Tanga na Morogoro pia imeonyesha kati ya wanaume 124 waliopima tezi dume 10 ambayo ni sawa na asilimia 8.3 wamepatikana dalili za awali.
Upande wa saratani ya tezi dume tumeona akina baba 124 na kati ya hao 124 akina baba 10 tumewakuta na mabadiliko ya awali. Kwa hiyo ukiangalia ni kama asilimia 8.3 kwa akina baba wote ambao tumewaona.
Na matibabu haya huwa tuna focus kabisa katika magonjwa ambayo ni non-communicable disease, ni magonjwa ambayo sio ya kuambukiza ikiwepo pressure pamoja na kisukari. Wagonjwa wengi kwa Mtwara tumeona wana matatizo ya pressure sana sana, ambao watu wengi wamekuja kujua wakati wanafanya screening.
Kutokana na mwitikio mkubwa wa wananchi waliojitokeza, ni nini ahadi ya waandaaji wa kambi hiyo ya afya?
Tumeona changamoto ipo bado na tumeongea nao tena na tumewaomba ili kabla mwaka hajapinduka waje tena kwa kambi hiyo tena. Hatutaweka siku 2 au siku 3, tutaweka kambi hiyo kwa siku 7. Tutaigawanya kwa siku 7 hiyo tutaigawanya. Tutaweka siku 2 wakina mama, siku 2 wakina baba na siku 1 kwa ajili ya watoto wadogo.
Watu wa Mtwara, kwa sababu hatujaweza kuwamaliza wote, lakini tumejitahidi ambapo tuliweza, na tabidi turudi kwa kweli. Watu wana uhitaji nyingi sana.
Kwa upande wao, wananchi waliopata huduma wameshukuru kuwepo kwa kambi hiyo.
Naomba madaktari waje tena, waje watufanyie matibabu kwa watu wengine walio bado kufanyiwa matibabu.
Tatizo langu ni mkojo. Nimekuja huku baada ya kusikia kwamba mkuja madokta bingwa, nikaona bora nitembelee huku, labda pengine naweza nikafanikiwa kwa ubovu wangu.
Nikiripotia Kwanza TV kutoka mkoani Mtwara, mimi ni Faraji Feruzi.